President alikuwa amekuja akatuahidi ya kwamba atatupea station hapa, na unaona raia wamekuwa tayari, wametumia mali yao mingi kufanya mambo ya succession, and most of them, they have spent a lot of time and a lot of energy kupigania kupata title deeds. Alafu leo wako hapa kulilia haki yao, maana station imesongeshwa kwingine, na ningependa kuomba serikali kupitia Ministry of Roads through our CS Davis Chirchir, tafadhali usisongeshe station mahali kwingine, acha tu ibaki hapa Sotik North kwa sababu itafaidi kaunti kama tatu ama nne hivi, na hao watu pia ni raia na wanataka maendeleo kama wale wengine.
Wazazi hapa wako na mashamba zao, they have sacrificed. Hata hiyo wakati imefanyiwa gazettement, tumeifanya shamba ambalo ilikuwa imetengwa ikakuwa kama sacred land. We live like squatters. Now that imekuja in reality, mnataka kuhepesha. Hadi lini tutalia kama Wakenya?
This thing we have been actually waiting for the last 2 years after it was launched, and there is no way we are here to die east and west from here to heaven. Thank you.